Hivi hivi ati Ruto anaenda, which is which? Kuwa na msimamo. Ukitaka Wakenya wakupende, kuwa na msimamo. Wacha kuwa fisi. Inaenda huku wanapakua, huku chakula iko tayari, inaweka hivi miguu, inapasuka. Inapasuka. Mr. Speaker, mimi naongea hivi kama Nuru Okanga. 2027 the best candidate hii Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Upende usipende, tutakulazimisha na tutakulazimisha, utapiga kura kulingana na njaa yako. Njaa ndio itafanya upige kura. Huwezi niambia Ruto, saa hii Ruto anatembea tu anasema nimefungua barabara. Mumesikia Ruto akisema amefungua kampuni mahali? Umesikia? Si ni tapu ya maji. Katiba inasema ni lazima ukuwe kwa mazingira safi, maji ukunywe, ulale mahali pazuri. Kazi ndio hao viongozi mnachagua waende watufanyie kazi, si kufungua tapu ya maji na barabara. Katiba inaeleza lazima tukuwe na barabara ndio mizigo ibebwe. Kazi ya rais ni kwenda nje kuongea na wale wadosi wa nje, nataka kampuni leta, niko na nafasi. Ruto ile kitu angekuwa anafanya saa hii ni kuhakikisha zile kampuni zimeanguka zinafanya kazi, sio kwenda Kisii kufungua barabara kilomita 10, si kwenda Western kufungua tapu ya maji na ndoo ya 200. Kazi yenye mimi naweza fanya ndio Ruto anafanya, kazi ya kufungua tapu. Kwani ukinipea tapu na ndoo nakosa kufungua maji ifanye kazi? Mimi ni Nuru Okanga, hata kama sijasoma. Lazima tuelezane ukweli. Na mimi niliambia hapa watu wa Azimio, hata mimi ni mtu wa Azimio, niliambia hapa nyinyi, Mbadi alikuwa anapinga finance bill. Jana niliona Mbadi nikashindwa, huyu ni Mbadi mmoja ama ni Mbadi wawili wamegawanyika? Hata Wakenya wanashangaa. Yaani mtu akiwa nje anajifanya ng'ombe, akiingia ndani anakuwa kondoo. Mbadi amekuwa kondoo, iron shit. Mbadi mmoja ndiye alikuwa anapinga finance bill, anasema bwana, when I'm talking please allow me to express message, don't take any question, question, question. Ni allow nipase ujumbe kwa Wakenya. Maswali zingine ziko hapa za nonsense. Can you continue to ask me question? Come.
Mr. Flo, sijakataa. Nimesikia umesema Mbadi ndiye alikuwa ana oppose mambo na finance bill. Saa hii ako kwa hiyo nini, hiyo treasury.
Pressure.
Mbadi akiangalia hiyo kitu yenye alikuwa anapinga hiyo wakati ndiye anatoa na anaweka mzuri, mambo iendelee.
Mzuri gani?
Hivyo ndio najua.
Mr.
Ya pili
Go back, go back, go back, go back, go back. You are wasting my time. Go back. You are wasting my time. Go back. Go back. Mr. Speaker, hakuna kitu memba ananiambia ati Mbadi ameangalia ati kuna zile mbaya anatoa. Hivyo ndio Ruto alituambia kuna vitu mbaya zinatolewa, mzuri ziweke. Hakuna kitu unaniambia hapa. Mbadi inafaa jua venye alikuwa anapinga, hata pia mimi napinga. Hatutaki hiyo mswada, na akileta tunambandua ofisini. Gen Z wako na wako imara.
Kwa barabara.
Gen Z, Mr. Speaker, unajua sisi kama wananchi, let me tell you something. Usifikirie venye Raila ameungana na Ruto, Gen Z hatafanya maandamano.
Wajaungana, haijaungana ama
My friend, hiyo ndio upumbavu na ukirimbika mko nayo hapa. Ati kwa sababu baba Raila Odinga ako huko amepeana siezi kwa mkopo, ati maandamano haitakuwa Kenya. Let me tell you something. Raila Odinga is very richest in this Kenya. Kwa nyumba yake ako na friji 5. Anunui chakula. Yeye akitaka kukula chakula inatolewa kwa friji. Wewe uliona friji mwisho lini?
nikuletee yangu hapo, nikuletee.
Ulikula chakula ya friji mwisho lini? Mr. Speaker, sisi kama wananchi lazima tuongee behind wananchi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Usipige siasa kufurahisha Raila Odinga social media.
Piga siasa ukijua leo Raila Odinga akiondoka, nani atakuwa kwa hiyo pengo? Baba anaenda AU, utakuwa unasifu baba AU, nani anakujua AU wewe? Nani anakujua?
Hata Kenya tutajuana, wacha afike kwanza, wacha afike kwanza.
Mr. Speaker, nikimalizia, nataka nimalizie kwa mambo ya Babu Owino. Babu Owino ni mwanaume, Tim Wanyonyi pia ni mwanaume. Unajua huwezi linganisha Embakasi na pale penye nini Westland. Westland imebeba wadosi.
Mabola tu.
Sewage ikifungana mdosi analipa mtu anakuja kufungua, ngoje MP. Hawezi ngoje MP. Barabara ikiharibika wanachanga pesa wanatengeneza, kwa sababu wadosi wanajipenda sana. Huwezi linganisha pale kwa Tim Wanyonyi na Embakasi. Embakasi wale watu wanakaa ni mahasola. Babu Owino anapeana basari mpaka watu wamejadong. Anavuka constituency anapeana zaidi nyingine. Usiniambie ati Babu Owino akisimama na Tim Wanyonyi ati Tim Wanyonyi anaweka chini Babu Owino. Tim Wanyonyi ni Mluya mwenzangu, hiyo ni ndoto ya mchana, usiku na giza, ama usiku na mchana.
Hawa.
Babu Owino akisimama governor Nairobi, mimi nawashua 100% Babu Owino direct. Mr. Speaker, can you give me a time to speak about Jim Wanjigi? I want to speak about Jim Wanjigi, please. Mr. Speaker, hii Kenya ndio ukitaka kujua vijana sisi hatufikirii, hatutakuwa na Kenya yenye tukiongea tunashikwa. Kama Jim Wanjigi ameshikwa na yeye ndio bilionea Kenya, na wewe mwenye hauna kagari na unakuja kupiga hapo mdomo unasema Ruto tena unapiga mdomo.
Hawa.
Na huyo Jim Wanjigi kando na ukabila ni Mkikuyu, mimi si Mkikuyu, but inafaa tuelezane ukweli. Serikali ya William Samoei Ruto, administrator William Samoei Ruto, ni vijana wangapi wameuliwa kwa hii administrator yake? Ni vijana wangapi wamepotea kwa hii administrator yake? Ni wazee wangapi saa hii wako yatima wameacha mabibi? Tunataka tukuwe na serikali ambayo tukiongea tunasikizwa.
Yes.
Kama Jim Wanjigi ameshikwa na yeye ameshika economy ya Kenya, hatuko vizuri Mr. Speaker. Tusidanganyane sisi kama vijana. Na Ruto, it is the must. Mambo ni mawili, aidha upunguze maisha ama usarende uende nyumbani.
Hawa.
Hatuwezi argue na wewe. Thank you Mr. Speaker, ngaji umeninyima nafasi.